Promover TV, a home of testimonies.
Naomba niwashauri wamama mnaosuka nywele za rasta, naombeni mumuulize Mungu vizuri kuhusu hizo nywele, kwa kuwa hizo nywele zinatumika sana na vifungo hivi vya mafundo, kwa kuwa zinatengenezwa nyingi kuzimu kwa kodi namba. Kuna kodi namba satanisti ambayo ni batani 3 333 555 666. Lakini kuna batani 3 chifu satanist 999 777 40 30 12 5 3 1. Sasa nikiendelea hapo haitakuwa faida kwako, maana ni milango ya kuzimu kama ADW 333000 ATW 6. Hii ni kodi namba ya Burian Head Dragon. Sasa unapoivaa hiyo nywele ya rasta, usidanganywe na mtu kwamba utakemea toka shetani eti pepo atoke. Hatoki, kwa kuwa hiyo imetengenezwa ni ya nani? Kwa hiyo ukiivaa umemvaa yeye, na kwa kuwa ni kodi namba, hata uwe na Roho Mtakatifu unanena kwa lugha, wataingia kwa kutumia mlango wao na watafanya chochote kwako, na ukivua ndipo watatoka, maana watabaki kwenye nini? Kodi namba yao. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, unakemea unakemea, ila kichwa bado kinauma. Unaombewa, unalipuka mapepo, wakati we ni mtumishi wa Mungu unanenaga kwa lugha. Kitu gani kinachokulipusha mapepo? Ni hiyo kodi namba imeyareta. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja aliniuliza swali, mtumishi, kwani nywele zote zinatengenezwa kuzimu? No, sio zote. Kuna zingine zinatengenezwa hapa duniani kwenye hivi viwanda vya Dar es Salaam vya kina Bakhresa. Lakini waulizeni hao wamiliki wa viwanda, wana connection zao na kuzimu na wanapelekaga zaka, kafara ya Habili. Ile zaka inavuviwa kwa kutumia na nywele ya binadamu, na ile inapita head dragon inawekewa makondo ya uzazi wa watoto wachanga pamoja na ubongo na maini. Ikiletwa duniani hiyo nywele wanauziwa watu. Hiyo inakuwa ni special kwa malkia wa kuzimu au alpha ni star. Sasa anapoisuka mwanamke ambaye sio malkia wa kuzimu, yenyewe inachofanya inazuru maisha yake kwa madhara nne. Zala la kwanza, inanyonya damu yake kwa kutumia majini ya Marohan. Lakini zala la pili, inaleta uvimbe kwenye kizazi chake kwa kutumia jini Zaniat. Zala la tatu, inakuwa inamtesa kwenye hedhi, maana ile damu inachukuliwa kwa njia ya jini anaitwa Ashulani. Lakini nne, inamletea spiritual husband, anakuwa ana sex kwenye ndoto na anakuwa ni mtu anayejaa jaziba, hasira, asiyeelewana na mume wake, anayechukia chukia ovyo, mara nyingine uchungu unajaa, anakuwa anatamani kulia, mara aondoke akakae mbali. Kuna majini mawili hapo, Maimuna na Sharifu. Sasa ikiwa hii nywele moja ina haya matano, Roho Mtakatifu hayatoe wakati ni cha kwao. Nisikudanganye, labda kwa vile sijafika mbinguni, wa walioona mbinguni Wakutie moyo. Ila mimi nachojua hiyo nywele ya rasta is danger, ni hatari 100%. Bwana atusaidie. Kwa hiyo ukilazimisha kusuka, mimi nimekwambia madhara yake, lakini kama unataka kusuka ujirembe zaidi ya vile Mungu alivyokuumba, omba Mungu akujalie utambuzi wa kujua nywele ya kiwandani na nywele ya wapi, ya dragon. Ila kama hautataka hicho, na kushauri, fuata ushauri wangu, achana na rasta. Amen. Bwana asifiwe. Ngoja nikupe shauri. Wanaosimamia sana viwanda vya nywele hizo ni wazungu. Lakini ulishawahi kumuona mzungu ameisuka rasta kichwani kwake? Unafikiri kwa nini? Kwani yeye hataki kupendeza? Hasuki kwa sababu wao wanaabudu mashetani sana na wanayaweka haya kwa kuwatega wenzao wa Afrika. Mataifa ya kule ugaibuni hawana hivyo virasta, na vile vikiwepo kule wanaovisuka ni Waafrika walioko kule, tena sio wazaliwa wa kule, ni wazaliwa wa Tanzania, Rwanda, Kongo, Burundi, Kenya, walioenda kule kutafuta maisha. Kwa kuwa wametoka navyo hivyo vikawaida, wanaenda kujifananisha na wazungu. Lakini nao naomba ni washauri, ninyi ni Waafrika, mnalazimisha kuwa na nywele ya kizungu ili muonekane muonekano wa kisasa. Naomba mjitafakari na mjitathmini vizuri. Ulishawahi kuona mzungu amekata kipala akaweka wigi la kipiripiri? Pastor, igipiripiri. Kwani wigi za kipiripiri sizipo? Sizipo. Mzungu yupi umewahi kumuona? Aniani kama unabishana mimi tupingie hata hela. Mtafute Dar es Salaam yote, nenda na Arusha na Mbeya, ukimpata niletee mimi nikupe hela. Ambaye kakata kipala alafu akavaa wigi yenye nywele za Kiafrika. Sasa kwa nini sisi tujifananishe nao wakati wao hawataki kujifananisha na sisi? Aya, sisi tu ndo tunapewa hizo makeup za kujifanya hivi ili ngozi ya Kiafrika ipotee tuwe kama wao. Mbona wao hawajipaki mafuta ya bunduki wafanane na sisi? Afu mimi nachukia mtu anayetegemea vya wazungu. Hizi zama ni za kila mtu apambane na hali yake, na mimi natamani wazungu waanze kuja kutafuta vitu kwetu. Bwana asifiwe. Misaada ambayo haitokani na Mungu uwaga ina masharti wakati mwingine ya kishetani. Ili uweze kuyashinda hayo, jijengee msimamo wa kwamba mimi ni mtu wa Mungu, nimeumbwa na Mungu kwa jinsi ya kupendeza. Hivi hivi nilivyo nitautangaza na kuutambulisha utukufu wa Mungu aliye hai. Amen. Kama unafanya kitu, fanya wewe kama wewe, sio kwa kumuiga mtu mwingine. Ukifanya kwa kumuiga mtu mwingine, utamkosea Mungu wako. Bwana atusaidie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Naona mtu anakasirika. Kasirika tu. Mimi tu nakwambia ukweli. Kwetu ni Geita. Ukinichukia da, ninarudi kwetu Geita. Kwani kuna shida?
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa na yale unakuta mtu anajiserufia mapicha. Wewe unajua wakina Davido, kina Diamond wanapofanya hivi wanamaanisha nini? Mwanangu, fuatilia Illuminati utajua hii hapa ina pembe ya shetani. Kila kidore kina lita 5 na lita 1 ni vichwa 9 vya watu wamekufa. Sasa wewe unafanya hivi umetoa lita ngapi? Ukidaiwa sasa na kuzimu utaipa nini? Kuna vitu vingine tusifanye kwa kuigaiga. Amen. Mwingine kajichola tattoo yenye linyoka hapa. Wewe unajua hili ni nini? Ishi. Huyu amejiambatanisha na kuzimu kwenye uchifu satanist. Na hili ni joka kuu la Burian Head Dragon. Linakuja kumpa nguvu ya moto afanikiwe kwenye mambo yake. We umejichola, maskini ya Mungu, ukicheki kazi yake anauza duka la watu. Hapo kachola tatu hapa. Ngojeni niwaambie, ulizeni wanajeshi jeshi lolote, kuanzia polisi jamii, askari jamii, hawa mgambo, security, nenda mpaka jeshi la wananchi, mpaka makomando, hautamkuta mwanajeshi mwenye tatu. Unafikiri kwa nini? Wale wana macho ya kiroho yanayotambua siri iliyoko kwenye tatu. Kwa hiyo kwenye nguvu za kijeshi, ukiwa na hizo tatu, lazima wewe utaonekana una vitu fulani ambavyo sio vya kijeshi. Bwana Yesu atusaidie. Sasa kwa nini we Mkristo, mtoto wa Bwana wa majeshi, unajichola tatu? Unatafuta nini? Angalieni wanaochola tatu kwenye miili yao, ni wacheza mpira, ni wasanii wa muziki, wagombanaji. Na wale wanaofanya hayo kule wanachokifanya. Siku Mungu akinipa neema nitakwambia siri iliyo kwenye Kung Fu, karate, judo na hii michezo ya ngumi, na siri iliyo kwenye uimbaji wa nyimbo za miziki ya kipagani, na nitakwambia siri iliyo kwenye mpira, Yanga, Simba.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.